Ukikosa fursa hii ndiyo basi tena. Mwanamama, habari ya saizi?
Salama.
Hey, mama kia Mungu. Ah, shuka basi kidogo nikuuzie bidhaa kutoka Ulaya. Used ambavyo la duniani.
Mshake mvunja miguu mama.
Pole pole pole. Mama, kama ulivyosikia tangazo. Hilo hotpot hiyo na mfuniko wake huu hapa huu.
Asali watipoti bakuli.
Si ninyi kina mama ndo mnajua vizuri. Used hiyo. Umeona? Hiyo used hiyo.
Ina maana used lililotumika.
Yaani imetumika kidogo sana. Unajua vitu vyotumia wazungu wanatumia kiustaarabu. Unaona bwana? Hiyo keka chakula mule bwabwa si nini? Hilo oi mwanangu, hilo ndo balaa sasa. Hilo ndo hotpot.
Hili zuri.
Hiyo sana mno. Yaani hiyo idondoke hata kwenye nondo haipasuki hiyo. Used hiyo mama. Haya, kuna vibao, kuna sahani ya udongo hivi navyo kutoka Ulaya. So hivi kwenu Tanzania hapa. Kwa Tanzania ndo kidogo kidogo hata kwenye mchanga napasuka. Hivi havipasuki.
Sawa, nitolea vyote hivyo, mimi nakupa vitu. Si unakopesha?
Sasa kukopesha.
Ndio.
Fahari ya macho iviliziduka. Kukopa mbona umeenda kwenye mkopo moja kwa moja?
Bwana wewe, mimi nataka nikope tena, nataka nichukue hapa hotpot na hii hapa bakuli nimweke mume wangu.
Au sio? Basi hata mkopo sio mbaya. Ili mradi tu nikutambue vizuri, umepanga nyumba yako mwenyewe, usije ukanitoroka.
Nyumba yangu.
Nyumba yako.
Au nichukue na hichi kijiko.
Ndio manake.
Basi nachukua hivi. Shilingi ngapi kwanza? Anataja niambia bei.
Bei kutupa tupa tu kupata kuna Mungu. Ili poti poti ili kutoka Ulaya hili. Shilingi 35,000. Wekundu wekundu watatu na mtoto wake mmoja. Bei nafuu tu mama. Yeah.
Sasa kama ile na hii bakuli utaniambia shilingi ngapi?
Baba huyu bakuli lipi?
Ili hotpot bakuli lako li hapa. Ili hapa bakuli lako. Ili hotpot 35,000.
Bakuli langu ya.
Ah, na hichi kibakuli
Bakuli la mzungu, sio bakuli langu. Sasa hii hiki hapa hiki. Kama nilivyokuambia, hata kidondoka kwenye nondo nde haipasuki. Hiki utanipa shilingi 12,000 tu.
12,000, na maana ukijumlisha na hapa 47.
Inakuwa shilingi 40,000 47,000. Yes, umeenda shule.
Ah, hichi hapa kijiko hichi, hiki kama vile nyongeza.
Nyongeza kwani fungu la dagaa hilo?
Wewe na 47 yote ikutoshi?
Mama, unajua bei ya kijiko?
Basi niandike bwana.
Fanya hivi 47 nacho kijiko nitakufanyia fair. Fanya 50 kamili, 3,000 tu no problem.
Hichi kijiko? Ah, kama mwenzangu, nachukua hivi hivi.
7,000 hicho. Kwa hiyo utoa hata advance kidogo?
Nitatoa kesho.
Kwa kweli. Jenga pata hasara. Unaitwa nani?
Magaga.
Unaitwa Mama Gaga. Wewe mchukua Gaga. Mama Gaga. Msukwa Gaga. Hilo nimeongeza mie. Ila kwa kweli. Hilo nimeongeza mie kidogo. Mama Gaga, msukwa Gaga. Si ndo maana yake?
Yote yote hayo.
Huu mtaa gani?
Wapi? Hapa Michungwani.
Shilingi 50,000. Ile kijiko maudisha kile.
47,000.
47.
Ila nguo yako nzuri.
Wewe usifike huko.
Ungenikopesha hiyo.
Nguo yangu. Naipenda kweli. Ila kwa kweli. Sasa kesho nitafuatilia deni langu sawa eh?
Haya sawa.
Haya Mama Gaga.
Haya.
Yaani hivyo vyombo utavipenda?
Yani.
Utanitafuta tena. Yule muha yuko wapi jamani? Yule muha anaitwa Muha Kingwendu.
Hotpot nzuri.
Mimi naitwa Muha Kingwendu.
Haya bana, mimi naenda kuweka.
Unaenda wapi? Unaingia ndani unaenda.
Naenda kuweka vyombo vyangu ndani malize kufagia.
Haya. Mama Gaga. Mama Gaga mwanae anaitwa Gaga au mume wake anaitwa Gaga? Okay, no problem. Kesho nafuata hela yangu. Na kitaeleweka tu. Haya basi, vyombo used, kina mama kina baba, vyombo kutoka Ulaya, kutoka Ujerumani, kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Washington. Yaani vyombo hivi ni hatari duniani, eti hatari, ni burudani duniani. Kama unavyoona, una hotpot hapa na kuwekea chakula miaka 3 bila chakula kuchacha. Habari ndio hiyo. Miaka 5 chakula kipati jasho. Ye, ila kwa kweli.
Sheila!
Shaila wewe. Ah. Wewe unisikie au?
Nakuja.
Afu wewe kisirani wewe. Wewe kisirani unajua afu umenipa hasira leo wewe hujui. Wewe mimi nagonga muda wote. Eh? Ndio hivyo unavyonilegeza sio mume wangu. Wewe unajua kabisa mimi nimenasa. Yaani ujanja sina. Niambie mama watoto. Shwari. Bwana mimi nimepita pita huko. Nimeona bora nikuletee nazi hapa eh. Uunge mke wangu, uunge nazi hiyo. Piga maharage, piga ubwabwa.
Sasa nazi gani?
Hapo mke wangu wewe. Wewe mimi nimejitahidi, nimeforce, nimeenda kutafuta nazi uje kuunga, unasema eti nazi gani? Ndo dharau zako eh.
Basi sawa mume wangu, asante.
Hivyo ndo safi. Unajua wewe nimeondoka hapa na hasira. Hasira nimerudi nazo kidogo nikuumize, yani kidogo nikuumize.
Basi mume wangu, nikwambie
Niambie mama, niambie.
ni hapa leo kapita mua, nimekupa hotpot na bakuli. Jua shilingi ngapi? Sasa amenuna.
Maswala ya mkopo mimi ndo siwaelewi huyo na huyo mua. Hadi huyo mua anakukopesha wewe mmeanziaje? Kwanza umemwona wapi?
Sikapita hapa hapa. Ila mume wangu si niniliu tu alipozi.
Aha. Kwa itakuwa tukila msosi ile mambo ya makoti hamna. Mambo sio ugali umetoa jasho hamna.
Yani. Tena hapo sasa hivi nimeweka na ugali. Kwa kifika nani?
Haina noma, mimi nakuaminia mama. Kwa hiyo shilingi ngapi?
47,000.
Wewe mke wangu maisha 47,000 mimi naongezea naenda kununua kiwanja. 47,000 tumlipe mua.
Bwana.
Basi mama hamna shida. Unajua mimi nimenasa kwako.
Sawa, basi mume wangu tuna ndani.
Au sio?
Nikubebe.
Hamna, inatosha.
Basi nibebe mimi.
Wewe, takubeba. Twende mke wangu apenda utani wewe tuondoke.
Na mlango ufunge huo.
Eti mwili kubebe, unanivunja.
Kama kawaida, vyombo vya mtumba kutoka Ulaya. Haya, mteja wangu yupo huyu. Ana viatu vyake hapa vipi? Mbona mdai? Okay, mteja wangu wa siku zote. Leo nimebadilika, nimekuja kivingine kabisa. Hodi humu. Naona kufuli. Hodi. Navua viatu, hapa tuko msikitini. Hodi. Mhusika. Hawa yupo. Ati wewe mama ninakudai hela vyombo. Jamani. Napiga hodi kimya. Una nia gani na mie? Mwenzangu ndo msingi wangu.
Kuja Muha. Wewe naye unaita kama nini?
Ndo maana yake naona kufuli hapo, kumbe umejifungia kwa ndani ndio ulikuwa unajificha sikudai hela yangu au?
Sasa mlango mimi nimeufunga.
Haya, na vitu vipi leo? Kabla ya deni letu una vitu vipi? Umeona kazi?
Leo umekuja na jagi.
Ndio maana yake na chai, chupa ya chai.
Chu.
Hiyo chai inakaa kwa miaka 6. Chai haipoi wala nini. Mgeni siku yote akija na miminia anakunywa tu.
Sijui niongeze deni.
Hiyo zidi. Ongeza deni leo nalipa keshi leo. Kwanza tumalizane ile.
Ile pale misa mume wangu katoka.
Usiniletee mbambamba. Hii biashara mama. Masala mumeo katoka, mimi si mumeo alikuwa sio shahidi. Tumekopeshana mimi na wewe. Mtu mbili tu shahidi Mwenyezi Mungu wetu.
Ila we Muha mzuri.
Mzuri hiyo vipi ndio nataka unilagai lagai ili sikudai deni. Yeah.
Cheki vindevu ndevu.
Bebe kanaka na nini? Yeah, bebe nangu. Upunguze deni japo kidogo tu, upunguze deni. Maana huu ndo msingi wangu mama. Ukiendelea kunikopa utanifilisi.
We naye, kwani mimi nimekukopa sana, si nimekukopa kidogo?
Bebe nangu ile kanaka nani?
Afu Muha cheki una pipi.
Bibi nakuhusu.
Jamani. Jamani Muha, hii si big bomb hii.
Nimenunua mwenyewe, nachangamsha mdomo, nachangamsha mdomo, hata sikopeshi hiyo.
Unakopesha. Hii hapa nakula mimi.
Kwa nini unatafuta nini mimi?
Bwana Muha, jamani una vindevu vizuri.
Wewe hebu koma wewe. Usinitafutie matatizo mimi.
Kuna kitu unanitafuta wewe.
Muha ipipi hata ifunguki. Sijui umeiweka nini imeshafunguka.
Hivi kivipi? Ulishindwaje, uliwezaje kufungua vingine ukashindwa kufungua hiyo?
Jamani. Unaitamani.
Wewe mama kuna kitu unakitafuta kwangu.
Basi kula.
Wewe hebu nikome kwanza mwana mwenzio wewe.
Jamani, jamani basi kula.
Jamani huyu mama kwani vipi?
Usiwatangazie watu, kula basi.
Nitakujazia watu kweli mimi.
Jamani, kula basi.
Wote ni
Mola.
unaona naanza kunitia majaribuni sasa. Bwana wewe. Hapa mimi nitafilisika.
Jamani.
Hapa nikijilegeza tu hapa nitafilisika hapa.
Lamba basi. Lamba basi kidogo. Lamba basi. Muma huko. Lamba basi au taki. Cheki limi lake.
Nilipe deni langu, nilipe deni langu.
Wewe nakulipaje deni jamani?
Usiniparapati sasa, usiniparapati sasa. Hii jamani, nitakujazia watu.
Jamani. Basi.
Mbona mnanipiga lipostiki?
Basi lamba.
Na. Unaona sasa? Baba mwenye nyumba.
Sheila mke wangu. Sheila, unafanya nini?
Unaona sasa?
Nini unachokifanya hichi?
Unaona sasa?
Nazee kama hili.
Ngoja nikufahamishe kitu kimoja. Mimi bwana ni Muha. Huwa nauza vyombo used from Uingereza, from Germany, from America. Unaona eh? Sasa namuuzaga mama yule ndo mteja wangu anadaiwa hapa shilingi 47,000. Unaona bana? Sasa ndo anasema basi nikupe hii big bomu tumalizane, hata nani shabiki bomu ndo sasa na hela yangu ya msingi. Alafu mama nitafuta matatizo huyu baba huyu mama huyu jamani nyie. Hii.
Ushamaliza kujitetea? Umemaliza?
Jana kupatia I'm very serious.
Acha tulia.
Yeah.
Sheila, huyu ndo Muha.
Ndio mie.
Nisikilize kwa makini, tena unisikilize.
Yeah.
Nimekukuta na mke wangu mnalishana pipi. Lengo kumalizana hilo deni, au sio mke wangu?
Wewe hatukuaidiana hivyo. Wewe kama umradi umekuja nipe hela yako 47. Wewe anipe pipi hiyo ndio tumemalizana. Kakwambia nani?
Sasa mzee wangu, kiusalama wako ya 47 ndo tumemalizana. Twende mke wangu tukamwagilie moyo, tuondoke.
Wewe. Na hivyo vyombo vyangu vina vipi tena? Kwa nini mnakuwa wazi nyinyi? Jamani. Nyinyi mnakuwa wazi nyinyi vipi nyinyi? Maana hiyo kitu shilingi 200 tu ndo tumemalizana 47,000. Wewe mama wewe kibaka wewe. Haki Mungu siwezi kukubali, lazima niende polisi. Oh, majirani kuna vibaka nyumba hii. Majirani. Majirani. Nyumba hii kuna majambazi, kuna wezi wameniibia. Hata nikipiga kelele haisaidii. Yaani mwanamke kanigalagaila kanilagai mpaka kanifilisi msingi wangu. Wanawake wabaya.